Good morning Africa, pote pale ulipo duniani, wakati ambapo namna hiyo unazidi kutufuatilia, tunashukuru sana. Tunakuomba simana kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakao tonao wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari ni yetu hii, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Dakika zinachanika na inabidi nikupeleke kwenye CHEMSHA BONGO. CHEMSHA BONGO, je, unaongeza ubora? Ni Jumatatu, ni juma lingine, a new brand week ambao unaweza kurewrite your story jamani. Yaani imagine umepatiwa zawadi nyingine ya kuweza kuandika historia yako upya na unazubaa. Je, ama unaongeza ubora wako? Ndio swali ambalo nakuuliza kwenye CHEMSHA BONGO siku ya leo. Njia nzuri ya kupanda juu, msikilizaji, zaidi. Nizungumze sijui kwa upole. Njia nzuri ya kupanda juu zaidi ya ulipo leo ni kuongeza ubora wa unachokifanya sasa hivi. Njia nzuri ya kupanda juu zaidi ya ulipo leo ni kuongeza ubora wa unachokifanya sasa hivi. Moja ya changamoto ya watu wengi ni kuishi wakiendelea kutamani kikubwa zaidi huku wakidharau kidogo walichonacho. Mtu anatamani kitu kikubwa lakini kile kidogo ulicho nacho na kidharau. Yaani mtu badala ya kufanya kwa bidii na uaminifu katika nafasi aliyonayo leo, kila siku anahisi kuwa atafanya vizuri kama atapewa nafasi kubwa zaidi. Ilianza kwenye ndoto, ikakuja kwenye uhalisia, inapaa kimataifa kwa sababu kuna bidii ya udo waliona kwamba hii inafaa. Na tutato itakuwa inasikika, na ndio tunashirikiana na wao kwenye matangazo yetu ya kila wakati. Na tukauendea katika udo. Mojawapo ya changamoto ya watu wengi ni kuishi wakiendelea kutamani kitu kikubwa zaidi huku wakidharau kidogo walichonacho. Ndio maana mtu badala ya kufanya bidii na uaminifu katika nafasi aliyo nayo leo, kila siku anahisi kuwa atafanya vizuri kama atapewa nafasi kubwa zaidi. Nafasi ulio nayo leo, msikilizaji, ni fursa ya kusaidia kupanda juu. Usipoitumia vizuri, utadumaa hapo hapo. Badala ya kuendelea kulalamika kuwa unalipwa kidogo, badala ya kuendelea kutaka upewe cheo kikubwa hadi unapiga wengine majungu, wengi bidii, badala ya kuongeza bidii na kuonyesha kuwa unastahili kikubwa kupitia matokeo ya kazi yako. Watu walikuwa wanalipwa vizuri kwenye taasisi ambayo nilikuwa nafanya ndani kazi kabla sijafutwa. Watu walikuwa wanalipwa vizuri sana. Bali tukakuwa tunasema bwana, kuna wale ambao ni wafalme, kuna wale ambao ni waandishi kulingana na jina. Wafalme, waandishi kulingana na jina na tafsiri. Yeah. Wafalme walikuwa wanalipwa vizuri. Sasa wale wafalme unapata wanalipwa milioni 2, milioni 1.5, 800,000, 500,000. Hawakuzwi. Alafu kuna wale ambao ni wanahabari. Sasa tulikuwa tunataniana tukiwa tumekaa kwenye vijiwe pale. Wewe gapu ipi? Wewe ni mfalme, wewe services. Unatoa tu huduma.
Nisimamie, kwa sababu kwenye benki wakiangalia tu umetoka kwenye kampuni ya wafalme wana au mkumbo wa wafalme, waacha nikachukue nikafanyie kitu ambacho kinaweza nisaidia, wacha wakati mshahara basi. No, mshahara kwa wakati. Na ukichukua mkopo basi wanakata mshahara, unaenda kwenye kulipa mkopo, na wanakupatia mkopo ambao unahitaji. Wao kwa wanabania bania, sasa hawezi kupatia mkopo. Walikuwa wanapatia watu mkopo, waliokuwa na bidii ya kuchukua mkopo wanaangalia nyuma na kusema hakika nilisaidika, nashukuru Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza enda mahali usikulipe vizuri, lakini wanakupatia fursa. Fursa zipo za mkopo, na kuna wengine wanalipa vizuri na wanatumia pesa vibaya, inategemea. Hadi unapiga wengine majungu. Weka bidii kuonyesha kuwa unastahili kikubwa kupitia matokeo ya kazi unayofanya. Fanya vitu kwa namna ambavyo kila mtu ataona umekuwa mkubwa kuliko nafasi au fursa ulio nayo sasa hivi. Wacha wakone kwamba walipoteza kiungo muhimu katika idara hiyo, wakati ambapo wamekufukuza kazi, wakasema bwana yule anazidi kupenya na anafanya vitu vikubwa hadi inakuwa ndio story ambayo inapigwa kwenye mikutano yao, kwa sababu unatoa madini ambayo yanahitajika. Unaendelea kupambana na maisha yako, lakini bado unakuwa ndio maneno yanazungumzwa. Mifano inatolewa kwa sababu yako, na ulishaondoka. Njia nzuri ya kukua katika unachofanya sio kutumia fitina. Hauwezi ukakua. Kuna watu ambao kazi yao kwenye kazi watatumia fitina ndio waendelee kukua kwenye hiyo kazi. Wao ndio wanaenda kwa asubuhi bosi ameingia, wao ndio wanaenda kumpatia, unajua hey, shu, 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 mingi. Badala anafanya kazi na mdomo. Yaani anaishi kwa sababu ya kufanya kazi na mdomo. Ashukuriwe Mungu, mimi miaka ambayo nimekuwa mwanahabari in this field of communication, as a communication specialist, sijawa ya mkubwa yeyote hati sasa unajua na kuweza kusema wengine kwa majungu. Sija na sio kwa sababu najua hiyo ya hiyo tena, na kuna watu Leonard Mambo Mbotela na je mwenda zake Leonard Mambo Mbotela, mwenda zake Mohamed Juma Juguna alikuwa anasema tabia chuara. Kuna hivi anakoroga kachai akiangalia kwa parking kama gari ya mkubwa imefika. Alafu anajiingia kwenye, anaenda kwenye maliatoni, anaangalia uso wake unakaa vizuri kama alinawa uso ndiye akae vizuri, alafu anaingiza kashati kake ndani ya long vizuri, alafu anabisha mlango. Akiingia pale sio kutoa yani ni shu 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 shu, alafu najua basi yake imekaa vizuri. Yep. Fitna na kuwachukulia walioko juu yako, bali wewe kufanya kwa ubora sana hauna. Katika nafasi ndogo uliopo, hadi watu waone unastahili kupewa kikubwa sana. Fanya bidii, fanya bidii, jitume, jitume, fanya bidii kabla haujasema hawaku. Jichunguze. Adui wa kwanza wa kupanda kwako juu ni wewe mwenyewe. Adui wa kwanza. Na hao watu ambao wakiona mtu anataka kuinukia, wakati fulani kama Na siwezi sahau wakati fulani nikawa nimechaguliwa kutokea chumba cha habari. Kawa umepatiwa nafasi ya kwenda inaitwa ile refresher course katika Strathmore University wakati fulani. Na wakati huo katika department ambayo nilikuwa niko au kuwa amechagua ambaye atakuwa anasimamia ile department. Yule alikuja kupatiwa ile nafasi, alihangaika sana moyoni. Ananipigia simu mkubwa. Anaanza kuniita majina yale ya kikejeli, uko wapi? Uko wapi? Nikamwambia mimi nimeenda kwa refresher course, niko hapa Strathmore. Ile nini, ile recorder ulikuwa umeweka wapi? Yaani kukulichunguza. Alikuja akapatiwa ule ukubwa wa kuweza kuwa pale hivi ndio msimamizi wa ile idara. Alipatiwa na akaongezwa mshahara. Mimi nikawa na apply hivi mambo zangu pale hivi, nitaka kwenda Uholanzi kusomea nini na barua zangu zikawa namuelezea bado najua iko hivi na vile na vile. Kawa nimechukua mkopo wangu ambaye ni loan ambaye najua kwamba hii sasa unajua wakati ambapo unaenda katika shughuli kama hiyo inaweza enda miezi mitatu mwaka mzima hutakuwa unalipwa. Kampuni ikishakuwekea sahihi. Yaani kama ninamuelezea baada, yani ana propose kipindi cha usiku. Natolea alafu anamuuliza nani atakuwa anafanya Cantona. Yaani hivyo ndio alibaki amenivuruga. Hivyo ndio alibaki amenivuruga. Nilifanya ile kazi nikawa nataka kuacha kazi kwa sababu ya mazingira. Mamangu mzazi marehemu akaniambia, waje kukata mshahara, wamekubadilisha tu kwenye sehemu. Vumilia kwa sababu una mkopo. Sasa vumilia tu, wewe fanya kazi, wacha mambo mengi, vumilia. Nilivumilia nikafanya ile kazi. Nilibadilisha ule usiku ukawa mchana. Watu wanasikiza redio usiku, mchana. Yaani ule usiku ulikuwa mchana kwangu. Na nikapata marafiki wengi kutoka katika mataifa ambayo ni ya kigeni. Marekani, Uingereza, wapi, Ufaransa, marafiki Australia, marafiki walikuwa wengi ambao nikajua kwamba kwenye hii dunia kuna wakati ambapo watu wanapumzika, kuna wengine wako kazini, wengine ni jioni, wengine ni asubuhi. Yeah. Badilisha. Unaweza elekezwa mahali fulani nikawa kwamba ni kama wamekubana, wamekufinyilia. Na hiyo ndoto ya kwenda Uholanzi haijai kufa, itakuja timia. Yeah. Kawa siku moja namueleza bana, wewe unaelekeza watu kwenda kufanya features, mimi umenikwamisha kwenye usiku, hutaki kunipatia hata kadoti kamoja na mnatengeneza pesa. Baki tu amecheka. Yeah. Siku moja nikamueleza hiyo mateso yote, siku moja tutoka kwenye huu mlango tukiwa pamoja. Pea, niliingia peke yangu lakini sitatoka peke yangu. Yeye aliyepropose jina langu na majina yangu akaongeza na jina lake pia. Tuliondoka pamoja. Tuliondoka pamoja. Hawakuoni, jichunguze. Adui wa kwanza wa kupanda kwako juu ni wewe mwenyewe. Je, leo utafanya nini cha utofauti kuonyesha kuwa unastahili nafasi kubwa zaidi? Unastahili? Kwa sababu watakupiga vijembe. Mimi niliwahi pigwa vita mara mingi sana kwenye eneo langu la kazi. Yeah. Na nilipigwa vita dakika mwisho nafukuzwa kazi wakati ambapo ni wakati wa corona na wanasema work from home. Sikuangalia nyuma, nilisonga mbele. Na nazidi kujikuza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo amenipatia kusonga polepole kwenye hatua. Na wakati ambapo wakati mwingine napigiwa simu na rafiki ananiambia, bana, najua wewe siku hizi ndio nakuwa ni kama wanakutolea mifano kwenye mikutano kwamba hey, tulikuwa naye hapa akaondoka hivi hivi na ni kwa sababu ya corona tu, lakini angekuwa pamoja nasi. Ona anachokifanya, ona vile mafundisho yake, content yake, tulipoteza dhahabu. Yani ya wakati huo iliisha. Leo hii niko kwenye neema nyingine. Hata leo ukiniambia nirejee, mimi nitakwambia hapana, unataka kuua ndoto zangu. Ndio hizi zinazidi kukua na kusonga. Je, unaongeza ubora kwenye maisha yako ama wewe ni mtu wa kulalamika kila siku? Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.